Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mtazamaji, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo Shutikali TV. Tunakupa update za kimichezo kwa wakati mwafaka kabisa. Mezani kwangu leo na habari moto. Wengi watakuwa wameshtushwa na habari ambayo inasema coach George Lwandamina atakuwa amerejea kwenye klabu yake ya zamani ya Zesco United. Pia tumeona kuna baadhi ya magazeti leo yameandika kwamba Boniface Mkwasa tayari kwa kuja kukinoa kikosi cha Yanga, na mashabiki wengine wakaanza kutoa maneno ya hapa na pale kwamba tayari kampa kampa tena inarejea Jangwani, lakini swala hilo limetolewa ufafanuzi na msemaji wa Yanga ambaye ni Dismas Ten. Baada ya taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kocha wa Yanga George Lwandamina anakaribia kujiunga na klabu yake ya zamani ya Zesco United ya Zambia, tamko kutoka kwake linafafanua juu ya tetesi hizo. Ofisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Ten amesema kocha huyo amekwenda Zambia kwa ajili ya matatizo ya msiba na sio kwa kuwa ameondoka moja kwa moja. Dismas Ten amesema Lwandamina anatarajia kurejea nchini Tanzania Jumatatu ijayo kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya mechi za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinazofuata. Akifafanua zaidi, Dismas Ten alisema taarifa pekee kutoka kwa Yanga ni kwamba mwalimu amekwenda Zambia kwenye msiba. Msiba ni jambo ambalo halikwepeki na linaweza kumkuta kila mtu. Hizo taarifa za kocha Lwandamina kwenda Zesco United siwezi kuzizungumzia kwa sababu mimi sipo Zesco, na kama inazungumziwa kwenye mitandao huwezi kuzuia watu, mitandao ndiyo sehemu yao ya kuzungumzia. Lwandamina bado ni mwajiri wetu wa Yanga, ndio maana nimesema kwamba amekwenda Zambia kwenye msiba na anatarajia kurudi Jumatatu kwa matayarisho ya mchezo ujao ambao utapigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tarehe 19 mwezi huu hapa. Hadi kufikia hapo, mie niseme sina la ziada. Mtazamaji, usiache kututembelea Shutikali TV kwenye tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kenyaia.